Naitwa Hussein Ramadhan Ndwata.
Okay, tupo katika msimu wa tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu ya Christmas na sikukuu zingine zilizoko mbele. Lakini kitu kikubwa sasa hivi imekuwa watu wananunua vitu mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu. Sasa tumekuja kuangalia kwa mfano kama mchele bei zake zikoje kwa sasa?
Kwa kweli bei zake kwa sasa hivi bei zimepanda juu kutokana na kupungua kwa idadi kubwa ya chakula katika sehemu tofauti tofauti. Pia mvua pia imechangia kwa asilimia kubwa kuchelewa kunyesha. Ndio maana mazao yamepanda juu kweli. Kwa mfano mchele, zamani tulikuwa na wateja kibao. Sasa kwa siku ukajikuta unauza hata gunia mbili, lakini kwa sasa hivi hali inakuwa ni ngumu. Unaweza ukajikuta hata gunia mbili hizo uzimalizi kwa siku kwa kupima pima hivi. Kutokana na hali ya sikukuu inayokaribia hapa mbele, ndio hali inazidi kuwa
Hali mbaya sana kwa kila kitu, sio hii tu, kwa kila kitu, hela shida.
Hali ni mbaya. Ni nini ambacho kimepanda bei?
Mchele imepanda bei, maragi imepanda bei, hata ukisema dengu yote, ukisema mazao yote imepanda bei, hadi hata ukinunua vitu yote ile bei imepanda juu sana.
Bei kupanda, bei kupanda, yani mfumuko wa bei kujitokea,
Na sina ilikuwa kwa 1800 mchele tulikuwa tunanunua 2000 mwisho mzuri kabisa. Sasa 2800, 3500, mpaka inafikia 4000 tunanunua mchele. Basi ndio tunavuta vuta, ndio hivyo hivyo basi.
Hali hiyo inawaumiza kiasi gani?
Sana sana, hata sina kusema zaidi ya hapo tena.
Juma Mwalimu. Hizi bei zake hapa hizo zinapanda baada kama sasa hivi msimu wake ushaisha, kwa hiyo ndo msimu ndo zishaanza kupanda tayari. Kama juu wiki iliyopita vitunguu roba ilikuwa 80,000, 70, lakini kuanzia wiki iliyoisha hii imepanda 85 hadi 90. Na hivi vitu viazi navyo hivyo hivyo. Viazi sasa hivi 90,000, 89,000 vishapanda bei tayari.
Roba ilikuwa 90,000.
Viazi ilikuwa 90,000, viazi ilikuwa hadi 83,000, viazi vingine vya Obama hadi 79,000. Kwa sasa hivi vishapanda, sasa hivi 90,000 naendea laki.
Na hivyo vitunguu?
Vitunguu sasa hivi 85, kuna vile vya Mbeya vile ndio kidogo rahisi 80, lakini sehemu nyingine hadi laki unapata nao. Vishapanda tayari. Yaani takriban sasa hivi bei inaanzia laki kwenda mbele.
Kwa hiyo imeongezeka kama elfu kumi kumi.
10,000 imeongezeka na inazidi kuongezeka kila siku inazidi kwenda.
Kwa mfano kama ndizi.
Ndizi sasa hivi nazo zishapanda bei, mkungu unapata 45,000 Bukoba.
Bukoba. Kwa siku za nyuma ilikuwa